Na mtazamaji wa BT Media, karibu katika update za BT Media. Tupo hapa tena kwa ajili ya kuendeleza kukujuza kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya hapa Tanzania. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilikuwa huenda kinasubiriwa na watu wengi, wananchi wengi, lakini pia wadau wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni kujua hatima ya mwendelezo wa kesi inayomkabili kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye amekuwa gerezani, yani anashikiliwa kwa sababu ya kesi yake kukosa dhamana tangu mwezi Aprili mwaka jana. Tunakumbuka kwamba mnamo karibu mwezi Oktoba ndipo ilikuwa mara ya mwisho kwake kwenda mahakamani. Baadaye alitarajiwa kurejeshwa tena Novemba 3, lakini ikaahirishwa na baadaye halikutolewa tamko lolote la mwendelezo wa kesi yake. Sasa taarifa ambayo imetoka ni kwamba kesi ya uhaini namba 19605/2025 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu imepangwa kuendelea kusikilizwa kuanzia Februari 9, 2026 mpaka Machi 6, 2026 katika Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo ya Dar es Salaam. Hayo yameelezwa kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na mkurugenzi wa sheria Chadema Gaston Garubindi jana Januari 15, 2026, ambapo imeeleza kuwa nawafahamisha kwamba kesi ya uhaini dhidi ya Mheshimiwa Lissu Criminal Session Case number 19605 slash 2025 imepangwa kuendelea Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuanzia tarehe 9 Februari 2026 hadi tarehe 6 Machi 2026. Ikumbukwe kwamba kesi hiyo inasikilizwa na majaji watatu: Mheshimiwa Jaji D Ndunguru, Mheshimiwa Jaji J Karayemaha na Mheshimiwa Jaji Kiwonde. Hiyo ndiyo taarifa ambayo ilitolewa na Chadema. Sasa watu wengi wanasubiri kuona mwendelezo baada ya hapo itakuwaje, lakini pia taarifa nyingine za ndani kuhusiana na mwenendo wa chama hicho zitakuwaje. Nitakusogezea pia maoni ya viongozi wengine akina John Heche, Kemolema ambao wamekuwa wakizungumza mara kwa mara kuhusiana na hali ya kisiasa nchini, wanasemaje nao.